Let's pray.
Basi na tuombe.
Thank you, dear Lord,
Asante Baba mwema
for another special chance you have given us to learn again.
kwa fursa nyingine hii ya kujifunza tena.
Now we are ready to listen your voice.
Tu tayari kuisikia sauti yako.
Speak to us and we will hear.
Nena nasi, nasi tutasikia.
For we pray in Jesus' name, amen.
Ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Can you wave for us, please?
Tafadhali mwaweza kunipungia mkono?
We are happy to see you again.
Tunayo furaha kuwaoneni tena.
We glorify his mighty name,
Tunalitukuza jina lake kuu
for he has given us another chance to listen to him.
kwa kuwa ametupatia nafasi nyingine tena tumsikie tena.
In the afternoon,
Wakati wa mchana leo
we heard about the wisdom of Abigail,
tulisikia habari zinazohusu hekima ya Abigail
and we saw how Nabal was foolish and selfish.
na tuliona jinsi ambavyo Nabali alikuwa mpumbavu na mchoyo,
And we learned that he reaped what he sowed.
na tukajifunza ya kwamba alivuna alichopanda.
But the wisdom of Abigail
Lakini hekima ya Abigail
made her to be the best wife,
ilimfanya kuwa mke bora,
and therefore later on, after the death of her husband,
na hata baadaye alipokufa mumewe
she was married to David
aliolewa na Daudi
and became a wife of a king.
na akawa mke wa mfalme.
So today, again this evening,
Hivyo leo na jioni hii
we are here to learn about what makes us succeed.
tuko hapa tena tujifunze nini kinachotufanya tufanikiwe.
What makes us succeed?
Ya kwamba nini kinatufanya tufanikiwe.
God, when he created us,
Mungu wakati alipotuumba
he subjected us into success.
alituweka tuwe watu wa kufanikiwa.
He made us to be fruitful.
Alitufanya tuwe tuongezeke,
To be fruitful in everything.
tuzaliane katika kila kitu.
Actually, he was talking about prosperity.
Cha msingi alikuwa anazungumzia kuhusu mafanikio.
That everybody has to succeed and prosper in everything.
Ya kwamba kila mtu afanikiwe na afanikiwe katika kila kitu,
Especially on the good things according to the Bible.
hasa katika vitu vilivyo vizuri kulingana na Biblia.
And therefore, this evening,
Na hivyo jioni ya leo,
what makes us succeed is our attitude.
nini kinachotufanya tufanikiwe ni mtazamo wetu.
That's why we are here to learn about your attitude determines your success.
Na ndivyo tuko hapa tujifunze ya kwamba mtazamo wako ndio unaoamua mafanikio yako.
Your success in school
Mafanikio yako shuleni
depends on how you perceive things.
yanategemea jinsi unavyotazama vitu.
Depends on your attitude.
Yanategemea mtazamo wako.
But in parenting,
Lakini pia katika malezi,
the success in parenting
mafanikio kwenye malezi yanategemea pia mtazamo wako.
depends on your attitude. Your success in marital relationship
Mafanikio yako pia katika ndoa
and even in fiancé relationship depends on your attitude.
na hata katika uchumba yanategemea pia mtazamo wako.
Your success in business
Mafanikio yako katika biashara zako yanategemea pia mtazamo wako.
depends on your attitude. So we want to see what is the meaning of the term attitude.
Kwa hivyo tunataka tuone ni nini maana ya mtazamo.
Attitude is, or we call it attitude or mindset.
Mtazamo maana yake ni au uelekeo wa akili.
It is the attitude of perceiving things.
Ni namna mtu anavyotazama vitu.
To perceive things, matters,
Kutazama vitu ni kwa msingi sana.
and even different issues.
Na hata katika mambo mbalimbali.
So how you perceive things
Kwa hivyo jinsi unavyotazama vitu
will also make you to have a good or bad mindset.
vitakufanya uwe na mtazamo mzuri au mtazamo mbaya.
That's why we go back to the Bible.
Na ndivyo tukirejea katika Biblia,
When we read in Philippians 2, chapter 2, verse 5 up to 11, we'll pick one verse only.
katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11 tunachukua fungu moja pale.
I'm just picking one verse amongst them.
Nachukua tu fungu moja katika yote.
The Bible says, let thy mind be in you,
Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo
which was also in Christ Jesus.
iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu.
Let thy mind be in you,
Iweni na nia hiyo hiyo
which was also in Christ Jesus.
ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
Mind.
Nia.
The mind.
Nia.
The mind is the one which can carry things Either push them forward or push them backward.
Nia ndiyo inayoweza ikafanya vitu vikaenda mbele au vikarudi nyuma.
But you know, nobody can achieve and have success without the power of God.
Lakini unajua hakuna mtu anayeweza akafanikiwa au kufikia mafanikio bila nguvu ya Mungu.
That's why in Galatians chapter 4, verse 12, verse 13,
Ndivyo katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 13,
I can do all through him who gives us power.
naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
So we can succeed in everything
Kwa hivyo tunaweza tukafanikiwa katika vitu vyote
through Jesus Christ who gives us power.
kupitia Yesu Kristo ambaye anatupatia nguvu.
So when we look at the term mindset,
Kwa hivyo tukitazama hili neno mtazamo
we see a very broad, broad concept.
ina maana pana,
Because we are talking about
kwa kuwa tunazungumzia kuhusu
the inner being of a person.
utu wa ndani wa mtu, na ndivyo
And therefore, different scientists and scholars
wanasayansi mbalimbali na wanazuoni mbalimbali
have tried to analyze the mindset and divided it into two groups.
wamejaribu kuielezea na kugawanya mtazamo katika makundi mawili.
Our professor of Loma Linda University,
Profesa wetu wa chuo chetu cha kule Loma Linda
who is called Carol Dweck,
anaitwa Carol 12
have written a very good book which is called Your Mindset.
ameandika kitabu kizuri sana kinachoitwa Mtazamo Wako.
And therefore, this professor in psychology
Na kwa hivyo huyu profesa wa saikolojia
has given us several insights which are very much relating to what is in the Bible.
anatupatia vitu vya msingi sana ambavyo vinafanana na vile vya kwenye maandiko.
So remember, we have said in Philippians that everybody should have the same mind which was in Jesus Christ.
Kumbuka tumeona ya kwamba kama katika Wafilipi ya kwamba kila mtu awe na nia ile aliyokuwa nayo Yesu.
So my friends and those who are viewing through the media,
Hivyo rafiki zangu na wale wanaotufuatilia mitandaoni,
welcome so that we can share together about the types of mindset.
karibuni ili tupate kujifunza kwa pamoja aina za mitazamo.
The first mindset is called fixed mindset.
Aina ya kwanza ni ile ambayo inaitwa fixed
Fixed mindset, which does not grow.
mind, akili, mtazamo ambao haukui, mtazamo dumavu.
The fixed mindset, it is the one which does not allow any change.
Mtazamo dumavu ndio ambao hauruhusu mabadiliko yoyote.
It is fixed in one place.
Umedumaa mahali pamoja.
It's like you have a cupboard and it is locked.
Ni kama ukiwa na kabati na imefungwa.
And therefore nobody has an access to enter and do anything.
Kwa hivyo hakuna mwenye uwezo wa kuingia na kufanya chochote.
So people with the fixed mindset, their brain are locked.
Watu walio na akili dumavu wanaomba mno.
Their minds are locked.
Akili zao zimefungwa.
They cannot twist to any side.
Hawawezi kujinyumbua kuelekea kwenye upande wowote.
They are locked, they are looking on one side only.
Wanatazama uelekeo mmoja tu.
So we have different names of fixed mindset.
Kwa hivyo tuna majina mbalimbali ya akili dumavu.
We can say these are the people with the negative attitude.
Tunaweza tukasema hawa ni watu wenye mtazamo hasi.
And the other name is called the pessimists.
Lakini akili namna nyingine pia tunaita watu wanaotazama mabaya tu.
Very good. So we have this group of fixed mindset.
Kwa hivyo tuna makundi ya watu hawa ambao wana mtazamo dumavu.
But how are these people with fixed mindset?
Lakini hawa watu wakoje?
Remember, we are trying to relate to the success in parenting, schooling, business, even in relationship.
Kumbuka tunajaribu kutafuta uhusiano wake kati ya malezi, masomo na mafanikio maishani.
So people with a fixed mindset, they believe on their intelligence, talents, abilities, which are unchangeable.
Kwa hiyo watu wenye mtazamo dumavu wanaamini katika uwezo wao, katika vipaji vyao na akili zao ambazo hazibadiliki.
Thank you very much. So these people, what they have, they embrace it and say we cannot twist it to any direction.
Kwa hivyo watu hawa walichonacho wanakishikilia hicho na hawako tayari kuelekea kunyumbulika kwa vitu vingine.
That's why they avoid challenges.
Ndio sababu wanakwepa changamoto.
They avoid the challenges.
Wanakwepa changamoto.
They refuse to receive the criticism or feedback.
Hawataki kupokea kukosolewa.
And this kind of the people, they believe that they are perfect.
Na aina hii ya watu wanaamini ya kwamba wao ni kamili.
So when you try to criticize them,
Kwa hiyo ukijaribu kuwakosoa na ukiwashauri
and when you advise them that please in church, suppose we do like this, they are not ready.
ya kwamba kanisani tunafanya namna hii, hawako tayari.
When they are at work, they believe so much in their ideas.
Wakiwa kazini
They say, no, I'm the perfect one. What I say, you must do.
Wanaamini mno katika mawazo yao na wanasema kile ninachokisema ndicho mkifanye wakiwa kazini.
This kind of people, they focus on proving themselves.
Aina hii ya watu wanang'ang'ana zaidi kujithibitishia wenyewe.
Thank you. They try to convince you that they are perfect, so please listen to them, and what they want to tell you, they want you to accept.
Wanajaribu kukushawishi ya kwamba wao ndio wako sahihi, kwa hiyo uwasikilize tu.
Something which is very bad about this group of the people,
Jambo ambalo ni baya zaidi kuhusu kundi hili la watu,
they are threatened by other people's success.
wanatishwa na mafanikio ya watu wengine.
When they see you are going ahead,
Wakikuona unaendelea,
they are threatened.
wanatishika.
And in most cases, they can hate you.
Na kwa mara nyingi wanakuchukia.
If you are singing very well, they will hate you.
Kama unaimba vizuri, watakuchukia.
If you have the best marriage, they will hate you.
Kama una ndoa nzuri, watakuchukia.
If you have good children with good character,
Kama una watoto wazuri na wenye tabia njema, watakuchukia.
they will hate you. And they will start criticizing.
Na wataanza kukosoa, wataanza kukusema,
They will start backbiting because they are threatened by your success.
kwa kuwa wanatishwa na mafanikio yako.
They can't accept failure.
Hawakubali kushindwa
And they can't accept that they can do mistakes.
na hawawezi kukubali ya kwamba wao wanakosea.
And sometimes when a new thing or new ideas are brought to them,
Na wakati mwingine mawazo mapya wakipewa, wanayakimbia, wanayakwepa,
they tend to run away because they are not ready to change.
kwa sababu hawako tayari kubadilika.
And in most cases, their talents are static.
Na mara nyingi vipaji vyao ni havibadiliki.
They don't want to develop them.
Hawataki kuviendeleza vipaji vyao.
They don't want to look for extra knowledge to make sure that they modify what they have.
Hawatafuti uelewa wa ziada ya ule walionao.
Unfortunately, this kind of people with the fixed mindset are selfish.
Na aina hii ya watu aina hii wenye mtazamo dumavu ni wachoyo, ni wabinafsi.
They are so selfish. They are not ready to be advised.
Hawako tayari kushauriwa,
They are greedy and unforgiving.
ni wachoyo na hawasamehi.
And sometimes when you do something wrong to them,
Na wakati mwingine unapowakosea hawako tayari kukusamehe.
they are not ready to forgive. They accumulate the mistakes.
Wanakusanya hayo makosa.
If you have a parent who has a fixed mindset, if you have a teacher who has fixed mindset, if you have a life partner with fixed mindset,
Kama una mzazi mwenye mtazamo ambao ni dumavu, kama una mwalimu ambaye ana mtazamo dumavu, kama una mpenzi wa maisha ambaye ana mtazamo dumavu,
if you have a co-business colleague who has a fixed mindset,
kama una mfanyabiashara mwenzako ana mtazamo dumavu, ukikosea mara moja tu,
if you do one mistake, the mistake is retained.
hilo kosa linakusanywa na wanayakusanya hayo makosa, na siku moja watakwambia
And they collect several mistakes. And one day they will tell you, you are not worthy of being my colleague.
haustahili kuwa mwenzangu,
You are not ready to be my life partner.
haufai kuwa mpenzi wa maisha yangu.
And if your parent will tell the child that you are a bad child.
Na kama ni mzazi atamuita mtoto wewe ni mtoto mbaya.
And that's why sometimes they do revenge.
Na ndio sababu wakati mwingine wanafanya visasi na wanasema utaona, nitakuonesha.
And they say, oh, you will see. They say, you will see. Why?
Kwa nini?
Because they are unforgiving.
Kwa sababu sio watu wa kusamehe,
And they collect the mistakes.
na wanakusanya hayo makosa, na hii ni mbaya mno.
And this is very bad. I wish they could know that
Ninatamani wangekuwa wanafahamu
they are drinking their own poison,
kwamba wanajinywesha sumu yao wenyewe,
expecting for somebody else to die.
wakitazamia ya kwamba mtu mwingine ndiye atakayekufa.
They should know that because they are unforgiving.
Wajue ya kwamba kwa sababu wao si watu wa kusamehe,
They are poisoning themselves.
wanajitia sumu wenyewe.
Because the principle of heaven
Kwa sababu kanuni ya mbinguni
is that you should forgive so that you can be forgiven.
ni kwamba usamehe ili na wewe uweze kusamehewa.
No forgiving, no forgiveness.
Au kama hausamehi huwezi kusamehewa.
If we don't forgive, even our heavenly Father won't forgive us.
Kama hatusamehi, hata Baba yetu wa mbinguni hawezi kutusamehe.
So this kind of people are unforgiving.
Kwa hiyo aina hii ya watu ni watu wasiosamehe, na mara nyingine
And sometimes they are satisfied with what they have.
wanaridhika tu na vile walivyo navyo.
If they have cultivated this year,
Kama wamelima mwaka huu
they have got 7 sacks of maize.
na wamepata gunia 7 za mahindi, mwakani hawatalima
Next year they won't cultivate because they say we have enough food.
kwa sababu wanasema tunacho chakula cha kutosha.
These are the people who are satisfied with what they have.
Hawa ni watu ambao wanaridhika na vile walivyo navyo.
If they have a certain kind of education,
Kama wana elimu fulani,
they don't bother to go ahead and develop themselves academic wise.
Wala hawataki kujiendeleza kitaaluma zaidi ya walivyo.
These people with the fixed mindset,
Watu hawa wenye mtazamo dumavu
they are not ready to try.
hawako tayari kujaribu.
They are not ready to try.
Hawako tayari kujaribu.
If you tell them, can you build another house?
Kama ukiwaambia unaweza ukajenga nyumba nyingine, atakwambia hapana, nafikiri siwezi.
They say, no, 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 I think I can't. I can't.
Siwezi.
I can't.
Siwezi.
So this kind of the people with fixed mindset,
Kwa hiyo watu hao wenye mtazamo dumavu
they like to work alone.
wanapenda kufanya binafsi binafsi.
They prefer to work alone
Wanataka kufanya kazi binafsi kwa sababu wanajiamini wao wenyewe na ni watu wa kujivuna, wanajivuna mno.
because they believe in themselves. And they are so proud. They are so proud. They tell you about what they have done.
Watakwambia walioyafanya,
You know, we have done this and this.
unajua tumefanya hivi na tumefanya hivi, tumefika mbali, tunadhani sisi ndio bora.
We have reached so far. We think we are the best. Why? Because they are so proud.
Kwa nini? Kwa sababu wanajivuna mno.
They don't know that the Bible says
Hawajui ya kwamba Biblia inasema
that proudness leads to failure, to falling.
ya kwamba kujivuna kunaelekea anguko.
Thank you very much. So, this kind of people also, they give up so easily.
Kwa hiyo aina hii ya watu wanakata tamaa pia haraka.
If they get a little loss,
Wakipata hasara tu kidogo.
if their children mistreat them and fails them,
Ikiwa mtoto anawatendea visivyo au anawaangusha,
if a child at school fails or if themselves fail at school,
mtoto akifeli shule au hata wenyewe akifeli shule,
they give up so easily.
wanakata tamaa kwa haraka.
And this kind of people, we call them people with growth mindset.
Na aina hii ya watu tunawaita watu wenye mtazamo dumavu.
Thank you. Now let's see the other side of the group.
Hebu tuone kundi la aina tofauti lingine.
These are the people with growth mindset.
Hawa ni watu wenye akili zinazokuwa.
People with growth mindset.
Watu wenye mitazamo inayokuwa.
The term growth is development.
Neno kukua ni maendeleo.
It means that changing from one stage to another.
Inamaanisha kubadilika kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Building up their achievements.
Kujenga mafanikio yao.
And these people are achieving in most cases
Na watu hawa wanafanikiwa katika mara nyingi
because they are doing the best in schooling.
kwa sababu wanafanya vizuri shuleni,
They are doing the best in parenting.
wanafanya vizuri katika malezi,
They are doing the best in business.
wanafanya vizuri katika biashara,
The same way they are doing the best in their relationship.
kadhalika wanafanya vizuri pia kwenye mahusiano yao.
If you have the parent who is growth mindset,
Kama una mzazi mwenye mtazamo unaokuwa, huyo ni mzazi bora,
is the best parent. Does always encouraging others.
ya kwamba yeye siku zote anawatia moyo wengine.
Now, these people with growth mindset,
Watu hao wenye mtazamo unaokuwa,
their intelligence,
ubongo zao, uwezo wao
abilities, and talents
na talanta zao
are capable of changing or developing.
zinaweza kubadilika au kukua.
Why?
Kwa nini?
Because they are ready every time to find the new thing.
Kwa sababu mara zote wako tayari kupata vitu vipya.
They view challenges as opportunities.
Wanazitazama changamoto kama fursa.
While people with fixed mindset refuse challenges,
Wakati watu wenye mtazamo dumavu wanakataa changamoto,
the people with growth mindset view challenges as opportunities.
hawa wenye mitazamo inayokuwa wanazitazama changamoto kama fursa.
If they fail in business this time,
Wakishindwa katika biashara zao awamu hii, wanajaribu kuangalia shida ilikuwa wapi.
they look out what was the problem, analyze,
Wanatazama, wanaangalia vizuri
and then find the stepping stone of going ahead.
na kisha wanapata namna ya kuweza kuendelea.
These people with the growth mindset,
Watu hao wenye mtazamo unaokuwa
they embrace constructive criticism and feedback.
wanapokea kukosoa kuliko chanya,
Because they know if they are criticized,
kwa sababu wanajua wanapokosolewa wanarekebishwa ili waweze kufanya vizuri zaidi.
they are corrected so that they can do better. These people believe very much on the process.
Watu hawa wanaamini zaidi katika mchakato,
Because While the people with the fixed mindset, they are looking at the result.
Wakati wale wenye mtazamo dumavu wanaangalia tu matokeo,
These people with the growth mindset,
hawa watu wenye mtazamo wa ukuaji wanaangalia zaidi katika mchakato,
they focus on the process. Because they know if you have the best process,
kwa sababu wanajua ukiwa na mchakato uliokuwa bora utakuwa na matokeo bora.
you will have the best result. People with growth mindset
Watu wenye mtazamo wa aina hii
are inspired by others' success.
wanatiwa moyo na mafanikio ya wengine.
They can easily come to you and ask, how did you reach so far?
Wanaweza hata wakakufuata wakuambia ulifanikiwaje kufika mbali namna hii?
How did you manage to raise up the best children?
Uliwezaje kulea watoto bora?
How did you manage to have the best marriage?
Uliwezaje kuwa na ndoa nzuri?
How did you manage to score the high grade at school?
Unawezaje wewe kufaulu vizuri shule?
They will ask you.
Watauliza,
Because they know also they want to achieve something.
kwa kuwa wanajua nao wanataka wafanikiwe.
So, my friends on the media
Kwa hiyo rafiki zangu mitandaoni wanaotufuatilia,
who are watching us, we are inspiring you to have the growth mindset.
tunawatia moyo kuwa na mtazamo huu unaokuwa.
My students who are here, we are inspiring you to have the growth mindset.
Wanafunzi wangu mlioko hapa, tunawatia moyo kuwa na mtazamo huu unaokuwa, ya kwamba ukishindwa awamu hii,
That if you failed this time, study hard, the next time you will perform.
endelea kusoma kwa bidii, wakati mwingine utafaulu,
Because God will give us power to achieve.
kwa kuwa Mungu atatupatia uwezo wa kufanikiwa.
People with growth mindset learn and grow from failure.
Watu wenye mtazamo unaokuwa wanajifunza na wanakuwa kutokana na kushindwa, kwa kuwa wanajua
Because they know failure is a stepping stone to success.
kushindwa ni ngazi tu ya kufikia mafanikio.
They always step out of the comfort zone.
Mara zote huwa wanatoka nje ya mazoea yao ya kawaida.
You know, some people like very much to put themselves in a comfort zone.
Unajua watu wengi wanapenda kujiweka kwenye fukuto lile walilolizoea siku zote.
They say, this is enough for me.
Wanasema hii inanitosha,
Yeah, this is so pleasing.
hii inanifurahisha, sitaki usumbufu.
I don't want disturbance. Those are the people who like the comfort zone.
Hao ni watu wanaopenda kuwa kwenye mazingira yao tu ya kawaida,
Those people who want to be given the good words always.
wanaotaka kupewa maneno ya faraja tu mara zote.
So you see, this is different with the growth mindset.
Kwa hiyo unajua hili ni la tofauti kwa watu hawa wenye mtazamo unaokuwa,
Because these people always step out of their comfort zone.
kwa kuwa hawa siku zote huwa wanaenda nje ya maeneo yao ya kujidai,
Because they want to face challenges.
kwa sababu wanataka wakumbane na changamoto.
As you know, always if you want the best, you want to have the best gold.
Na kama siku zote unataka kuwa na mafanikio mazuri,
If you have, you need to have the best gold mineral,
kama unataka kuwa na madini mazuri ya dhahabu,
you have to burn it effectively.
lazima uyachome ipasavyo,
Subject it into the great fire.
yatie katika moto hasa.
So people with growth mindset,
Kwa hiyo watu wenye mtazamo huu
they are ready to face the challenges.
wako tayari kukumbana na changamoto.
They believe that talent is ever improving
Wanaamini siku zote ya kwamba talanta siku zote ni kuzikuza, kwa kuwa bila kukua hakuna mafanikio.
because without growing, no achievement. I like the people with the growth mindset because they love the success people
Ninawapenda watu wenye mtazamo huu unaokua, kwa sababu wanapenda watu waliofanikiwa
and they approach them for learning.
na wanawafuata ili wajifunze kwao.
They share what they have with others.
Wanashiriki hicho walichonacho na wengine, wala sio wachoyo.
They are not selfish. They are kind and good-hearted.
Ni wapole na wana moyo wenye huruma.
They want to share what they have.
Wanapenda kushiriki kile walichonacho.
They are ready to be advised.
Wako tayari kushauriwa, wako tayari washauriwe,
They are ready to be advised. They are ready and easily forgive.
wako tayari na wanasamehe kwa urahisi,
Because they know they can also make mistakes.
kwani wanajua nao pia wanaweza wakakosea.
They struggle to have more
Wanapambana wawe na zaidi kwa ajili ya maendeleo yao.
for development. They struggle. If they are parents, they will struggle to get more knowledge how to raise children.
Wanapambana. Ikiwa ni wazazi watapambana jinsi ya kupata elimu bora ya kuwalea watoto.
If they are students, they will struggle and study hard.
Ikiwa ni watoto watapambana wasome kwa bidii.
If they are university students, they will look for more materials and discussion to perform.
Ikiwa wako chuoni watatafuta vya kujifunza vingi na namna ya kujifunza pamoja na wengine.
So this kind of people,
Kwa hiyo watu wa aina hii Ni wanyenyekevu.
they are so humble. They are so humble.
Ni wanyenyekevu.
They don't give up easily
Hawakati tamaa kwa haraka, kwani wanajua
because they know a challenge is a stepping stone to success.
ya kwamba changamoto ni ngazi tu ya kufikia mafanikio.
Therefore, my friends, God has given us energy, has given us power to look at the mindset perspective way
Hivyo rafiki zangu, Mungu ametupatia nguvu. Ametupatia nguvu kutazama habari nzima inayohusu mtazamo katika kwa mrengo chanya.
in a positive way. That's why we can see mindset
Ndivyo tunaweza kuona ya kwamba mtazamo katika maneno mbalimbali.
in different words. People with a fixed mindset, we call them people with negative attitude.
Watu wenye mtizamo dumavu tunawaita watu wenye mtazamo hasi,
And they are called pessimists.
na tunawaita watu wanaotarajia mabaya tu.
And always their brain which is active is the left side.
Na siku zote ubongo wao ambao uko sawasawa ni ubongo wa kushoto.
Now, my fellow church members,
Na hivyo wapendwa washiriki wa kanisa,
can you hold your hands like this?
unaweza kushikilia mikono yako namna hii, kunja ngumi yako namna hii,
Please, can you hold your hands like this? Can you hold your hands like this?
na ufanye namna hii.
Aha. Now, try to shake the left one.
Tayari, jaribu kutingisha wa kushoto.
This is the left side of the brain.
Huu ni upande wa kushoto wa ubongo,
And this is the right side of the brain.
na huu ni upande wa kulia wa ubongo.
When you look your brain from the back side,
Ukitazama ubongo wako kuanzia nyuma unaonekana hivi.
it is like this. So that the left side, the brain is divided into two big hemispheres.
Kwa hiyo kuna upande wa kushoto. Ubongo umegawanyika katika pande kuu mbili, upande wa kulia na wa kushoto.
The left side and the right side. So people with a fixed mindset,
Kwa hiyo watu wenye mtazamo ambao ni dumavu,
their brain which is functioning so much is the left side.
ubongo wao unaofanya kazi sana ni huu wa kushoto.
But people with the growth mindset,
Lakini watu wenye mtazamo wa kuendelea
whom we call them people with positive attitude,
ambao tunawaita watu wenye mtazamo chanya,
people who are optimists,
watu wanaotarajia mema tu,
they believe the possibilities.
wanaamini katika uwezekano,
The brain is functioning on the right side.
ubongo wao unafanya kazi huu wa kulia.
Now, the right side is the part of the brain which is dealing with the subconscious mind.
Na sasa ubongo wa kulia ndio unaohusiana na ubongo wa chini.
This brain is very much active in achievement and developing skills.
Ubongo huu uko makini zaidi katika kuendeleza study.
So, in our lives, God wants us to have the positive attitude.
Kwa hivyo maishani mwetu Mungu anatutaka tuwe na mtizamo chanya.
Everybody can develop his or her mindset.
Kila mtu anaweza akaendeleza mtazamo wake.
We have full examples from the Bible
Tuna mifano mingi kutoka kwenye Biblia
of the people who had the fixed mindset.
ya watu ambao walikuwa na mtizamo dumavu.
The first one is Nabal, whom we discussed in the afternoon.
Wa kwanza ni Nabali tuliyemjifunza leo.
When people asked for food,
Watu walipoomba chakula alikataa, kwa kuwa alikuwa na wivu,
he refused because he was jealous. He could not share what he had with other people.
wala hakuwa tayari kushiriki alichokuwa nacho.
He forgot that all blessings were from God
Alisahau ya kwamba baraka zote zinatoka kwa Mungu,
and that blessings are supposed to be shared.
na ya kwamba baraka zinatakiwa zishirikiwe na wengine.
He refused. He refused.
Alikataa,
And he was not ready to change his attitude.
na wala hakuwa tayari kubadili mtazamo wake huu.
You remember, we said that when the people of David came to him,
Unakumbuka tulisema ya kwamba watu wa Daudi walipomwendea
they talked to him all good things with David and his people did to Nabal's servants.
walimwambia mambo mazuri ambayo waliwatendea watumishi wa Nabali.
But how did Nabal perceive?
Lakini Nabali yeye alitazamaje?
We are talking about mindset now.
Tunazungumzia kuhusu mtazamo,
Because mindset is the perception.
kwa sababu mtazamo ndivyo mtu anavyoona vitu.
So Nabal perceived it negatively.
Kwa hiyo Nabali akachukulia kwa mtazamo hasi,
He started reacting badly
akaanza kujibu vibaya,
because he was proud of his wealth.
kwa kuwa alikuwa anajivunia utajiri wake.
At the end point, we know Nabal died.
Mwishoni kabisa tunajua Nabali alikufa.
People with fixed mindset,
Watu wenye mtazamo dumavu siku zote wanataka wapewe tu, wanataka wathaminiwe, wanataka waheshimiwe, wanataka watiiwe.
always they want to be given. They want to be valued. They want to be respected. They want to be obeyed. But people with a positive mindset,
Lakini watu wenye mtazamo chanya ambao wanaitwa wenye kutazamia mambo bora tu.
who are called Optimists. They are ready to respect others.
Wako tayari kuwaheshimu na wengine.
They are ready to advise others.
Wako tayari kuwashauri na wengine.
They are ready to share what they have with others.
Wako tayari kushiriki walichonacho na wengine.
They are ready to humble themselves.
Wako tayari kujinyenyekeza.
They are ready to ask for forgiveness.
Wako tayari kuomba msamaha.
So Nabal is a good example of people with the
Nabali ni mfano mzuri wa mtu ambaye ana mtazamo dumavu.
fixed mindset. Another person with the fixed mindset is Samson.
Mtu mwingine mwenye mtazamo dumavu ni Samson.
Samson, the judge of Israel.
Samson yule aliyekuwa Muisraeli, aliyekuwa mwamuzi wa Israeli.
The judge, when he was told by the parents
Alipoambiwa na wazazi wake
to obey God's principles,
atii amri za Mungu,
he believed on his power.
aliamini, alitegemea nguvu zake tu mwenyewe.
He forgot that his power which he had belonged to God.
Alisahau ya kwamba nguvu alizonazo zinatoka kwa Mungu.
Even when he decided to choose a life partner,
Na hata alipokuwa akichagua mwenzi wa maisha,
his mind was fixed.
ubongo wake ulikuwa dumavu pia.
He looked at the person who was not a believer.
Alimtazama mtu ambaye hakuwa muamini.
And the Bible says, "Thou shalt not marry the non-believer."
Na Biblia inasema usifungiwe nira na wasioamini.
So, but for him, he loved the prostitutes.
Lakini kwake yeye alimpenda huyu kahaba.
And always you can watch out and check the history of Samson.
Na siku zote unaweza ukaona hata kisa cha Samsoni kilivyoenda.
He was always revenging.
Alikuwa siku zote ni mtu wa visasi.
And when the parents asked him,
Na wazazi hata walipomuuliza,
"Why do you marry a non-Israelite?"
kwa nini unaoa asiye Muisraeli?
He said, "Please give me her
Aliwaambia, tafadhali nipeni huyu,
because I'm pleased with her."
kwani nimependezwa naye.
He had no room for change.
Alikuwa hana nafasi ya kubadilika.
Why? Because he had a fixed mindset.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mtazamo dumavu.
Another person with a fixed mindset was Eve.
Mtu mwingine mwenye mtazamo dumavu alikuwa ni Eva.
When the devil came, approached her,
Wakati shetani alipomjia na kumkaribia
questioning about God's principles,
akimuulizia kuhusu sheria za Mungu,
she did not think widely.
hakufikiri kwa upana.
And because she had a fixed mindset,
Na kwa kuwa alikuwa na mtizamo dumavu,
just accepted the devil's
alikubaliana tu na ule ushawishi wa Ibilisi,
seducings. At the end point, all of the world now is subjected into sin.
na mwishowe dunia yote ikaingia dhambini.
Another person with a fixed mindset is Judah.
Mtu mwingine mwenye mtazamo dumavu ni Yuda.
When Mary Magdalene
Wakati Mariamu Magdalena
came to Jesus, preparing Jesus for his burial,
akimwandaa Yesu kwa ajili ya kufa kwake,
she brought a very expensive perfume.
alileta marashi ya thamani kubwa
And she washed Jesus' feet by her tears
na akamuosha Yesu miguu yake kwa machozi yake,
and poured the perfume on his legs.
na akamwagia yale marhamu.
But you know what Judas said?
Na mnajua Yuda alisemaje?
"I wish this perfume was sold and we could get money."
Ninatamani haya marhamu yangeuzwa tungepata pesa nyingi.
Because his mindset was fixed only on money.
Kwa kuwa mtizamo wake tu ulikuwa umedumaa kwenye masuala yanayohusu fedha tu,
He could not think about love.
wala hakuweza kufikiria kuhusu kitu kinachoitwa upendo.
We have so many examples of people with a fixed mindset.
Tuna mifano mingi ya watu wenye mtizamo dumavu.
Even Moses, before escaping to the wilderness,
Hata Musa naye kabla ya kukimbilia nyikani,
when he saw an Egyptian man trying to beat the Israelites,
alipomuona Misri akijaribu kumpiga Muisraeli,
Moses confronted the Egyptian person and killed him.
Musa alishindana na yule Muisraeli na kumuua.
That was revenging.
Hiyo ilikuwa ni kisasi.
At the end day, he was hunted and then he fled very far, very far.
Na mwishowe aliwindwa naye akakimbilia jangwani.
We have other examples of people with a fixed mindset.
Tuna mifano mingi ya watu waliokuwa na mtizamo dumavu.
Of the same Judah, when he knew that he has sold Jesus,
Na kama ilivyokuwa kwa Yuda alivyoona kwamba ameshamuuza Yesu,
because he was not ready to repent and ask God for forgiveness, he thought the solution was to commit suicide.
kwa kuwa hakuwa tayari kutubu na kuomba msamaha, aliona ya kwamba mwarobaini ilikuwa ni kujiua mwenyewe.
But But we have good examples of people with growth mindset.
Lakini tuna mifano mingi mizuri ya watu wenye mtazamo huu wa ukuaji.
I see Jesus Christ with a good mindset.
Ninamuona Yesu akiwa na mtazamo mzuri.
Because always when people were speaking bad of him,
Kwani siku zote watu walipokuwa wakimnenea mabaya,
and when people were speaking bad and perceiving bad of other people,
na watu walipokuwa wakifikiria vibaya na kuwatazamia wengine vibaya, alikuwa na mtazamo chanya.
he was so positive. Even when Peter slashed the ear of that person who came to catch Jesus,
Hata wakati Petro alipokata sikio la yule mtu aliyekuja kumkamata,
Jesus took the ear and replaced it back.
Yesu alichukua lile sikio na kulirudishia.
And how people perceived Mary Magdalene when she was caught as an adulterer,
Lakini watu walimtazamaje Mariam Magdalena alipokamatwa kama kahaba?
when she came to Jesus, Jesus forgave her and said, "Go and thee shall not sin again."
Alipoletwa kwa Yesu, Yesu alimwambia, enenda zako kwa amani, usitende dhambi tena.
So Jesus is our role model of the good mindset.
Kwa hiyo Yesu ni mfano wetu wa mtazamo mzuri.
We see Joseph having the good and growth mindset.
Tunamuona Yusufu akiwa na mtazamo wa ukuaji huu mzuri.
Though his relatives sold him,
Japo ndugu zake walimuuza,
but when they came and asked him for food,
lakini walipokuja wakihitaji chakula,
he received them and welcomed them and helped them.
aliwapokea na kuwasaidia, wala hakulipa kisasi.
He did not revenge. We have so many good examples of people with the growth mindset.
Tuna mifano mingi mizuri kwenye Biblia ya watu wenye mtazamo huu unaokua.
Now, my friend who are watching us this evening,
Sasa rafiki zangu, ninyi mnaotazama jioni ya leo,
which kind of mindset would you prefer to ask God to give you?
wewe ni mtazamo wa aina gani ambao ungependelea Mungu akupatie?
I suggest you to ask God to give you the growth mindset.
Ninakupendekezea Mungu akupe mtazamo huu unaokuwa.
Because when your spouse will wrong you in your marriage,
Kwani mwenzi wako atakapokukosea kwenye ndoa,
if you have growth mindset, you will forgive.
ikiwa una mtazamo huu mzuri utamsamehe.
You will help to raise the talents of the children.
Utasaidia kukuza vipaji vya watoto.
You will be ready to be criticized and advised to change your behavior.
Utakuwa tayari kukosolewa na kubadili tabia zako.
Because always criticism purifies us.
Kwani siku zote kukosolewa kunatusafisha.
May God help us tonight.
Mungu na atusaidie jioni ya leo.
I, the first one,
Mimi nikiwa wa kwanza,
am pleading and asking for God to create in me the growth mindset.
ninaomba na ninamuomba Mungu aniumbie ndani yangu mtazamo huu mzuri.
Because when I'll be asked to go and work for him,
Kwani siku zote nitakapoitwa nikamfanyie kazi, nitaenda.
I will go. But if people have the fixed mindset,
Lakini ikiwa watu wana mtazamo dumavu,
when they are asked to go and perform and serve God in any way, they say, "I can't."
watakapoitwa kwa ajili ya kumtumikia mtu Mungu mahali, watakataa.
So tonight, I am sure everybody can have the growth mindset.
Hivyo jioni ya leo nina uhakika ya kwamba kila mtu anaweza akawa na mtazamo huu mzuri.
Remember in the afternoon we said, if someone is in lack of wisdom,
Kumbuka wakati wa mchana tulisema ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa hekima,
should ask God and God will provide.
amuombe Mungu naye Mungu atampatia.
And God says, "Knock and the door will be opened.
Na Mungu anasema, bisheni nanyi mtafunguliwa,
Ask and it shall be given."
ombeni nanyi mtapewa.
So when we ask for God to give us the growth mindset,
Kwa hivyo tunapomwomba Mungu atupatie mtazamo huu unaokuwa, ambao ndio uliokuwa ndani ya Yesu Kristo, atatupatia.
which was in Jesus Christ, he will grant unto us. How many of you, my friends, who believe that God can give them and create a best mindset in them?
Wangapi kati yenu marafiki zangu wanaamini ya kwamba Mungu anaweza akawaumbia na kuwapatia mtazamo huu chanya?
Because the good mindset is the best mindset.
Kwa kuwa mtazamo huu mzuri ni ndio ulio bora.
Yes. How many of us believe that God can enable us to build a good mindset?
Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anaweza akawapatia aina hii nzuri na ikiwa ndilo ombi lako ya kwamba Mungu nisaidie,
And if it is your wish tonight that God help me, build in me the growth mindset,
niumbie ndani yangu mtazamo huu unaokuwa, ambao ndio uliokuwa ndani ya Yesu Kristo, simama pamoja nami jioni ya leo.
which was inside Jesus Christ, can stand with me tonight. While the praise team coming forward,
Wakati huo praise team wanaposogea,
we will sing together the same song.
tutaimba kwa pamoja wimbo ule ule,
The fire from heaven can come unto us,
moto wa uhai utoke mbinguni uje kwa ajili yetu, na uchome dhambi zetu,
and it can burn our sins and build a good mindset in us,
na utujengee ndani yetu mtazamo mzuri
which can enable us to be willing to go everywhere and work for God,
ambao utatuwezesha kwenda popote pale na kufanya kazi na Mungu,
which will enable us to share what we have with others who are in need,
ambao utatuwezesha kushiriki na wengine kile tulicho nacho,
which will make us to be the best parents and the best spouses,
ambao utatufanya kuwa wazazi wazuri na wenzi wazuri,
which will make us to be the best students and the best parents and teachers.
ambao utatufanya kuwa wazazi wazuri na walimu wazuri.
May God bless us.
Mungu na awabariki.
Let's sing together joyfully.
Basi na tuimbe pamoja kwa furaha. Tupe moto wa uhai. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Let's pray.
Basi na tuombe.
Thank you, God.
Asante Mungu, wewe ni mtoaji mno,
You are so generous. Because when we knock, you open the door for us.
kwani tunapogonga unatufungulia mlango,
When we ask you, you give us.
tunapoomba unatupatia.
Thank you because tonight you have taught us about growing a very good mindset.
Asante kwani leo umetuambia jinsi ya kuwa na mtazamo unaokuwa,
And that if we ask you, you will grant it to us.
na ya kwamba tukikuomba basi utatupatia.
Oh, may our dear Father help us and grant us the good which is growth mindset.
Baba yangu mwema, tafadhali tupatie mtazamo huu mzuri.
The whole church members and the worshipers of this evening,
Kanisa lote na waabudu wa jioni ya leo wote,
and all our friends who are watching us through the media,
na wote marafiki watufuatiliao mtandaoni,
are eager to request you to give them the growth mindset.
nao hima wanakuomba mtazamo huu unaokuwa,
Because that is the attitude which was in Jesus Christ.
kwani huo ndio mtazamo uliokuwa ndani ya Yesu Kristo, kwani inatufanya kuwa watu bora,
Because it makes us to be the best people. It will prepare us for this world and for the eternal life to come.
itatuandaa kwa dunia hii na maisha ya milele, kwa kuwa tutawapenda wote, tutawasamehe
Because we love all people, we will forgive, and we'll be ready to be requested and be criticized.
na tutakuwa tayari kukosolewa na kurekebishwa,
And we'll be ready to work for you.
na tutakuwa radhi kufanya kazi kwa ajili yako,
Because we will embrace the possibilities which is done by your power from heaven.
kwani tutakumbatia mauwezekano yatokayo kwako mbinguni kwa nguvu zako.
Guide thy people.
Waongoze watu wako,
Heal the sick people in the church and outside our church.
waponye wagonjwa ndani na nje ya kanisa.
May you give us energy and power to work for you.
Tafadhali tupatie nguvu ya kukufanyia kazi
And make us be the best people in the world.
na tufanye kuwa watu bora duniani.
For we pray in Jesus' name.
Ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu.
Let everybody say amen.
Kila mtu na aseme amina.
Amen.
Amen.
Amen. May God grant peace and happiness in you.
Amen. Mungu awapatie amani na furaha ndani yenu.
We will meet again.
Mpaka tutakapokutana tena.
Thank you so much.
Asanteni sana.